Mheshimiwa Bunge, sasa tunaingia kwenye uchangiaji na dharura ya wabunge wawili na wote na taarifa zao za kiafya. Tutaanza na Mheshimiwa Aida dakika 5, Mheshimiwa Kaboyoka dakika 5, tunakuja Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Mtinga na Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuweza kuwepo tena kwenye bunge lako kwa siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda nitaanza na fungu 99. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa najiuliza tatizo la wizara hii ni nini? Nikagundua kwenye swala la usimamizi sio changamoto, isipokuwa changamoto kubwa ni fedha, ndio maana wanashindwa kukusanya vizuri. Lakini kwenye swala la makusanyo wamefanya vizuri, hasa kwenye hii fungu 99. Kwa shida kubwa ni fedha. Mpaka hapa tunazungumza ni 28% ya fedha ya maendeleo ndio wamepata. Hakuna muujiza unaweza kufanyika tofauti na kupewa fedha wakasimamia fedha hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta hii ni sekta muhimu sana, na sijajua ni kwa nini kama bunge tunatimiza wajibu wetu wa kutenga bajeti na fedha haziendi. Tunataka mapinduzi, hakuna mapinduzi yanaweza akafanyika bila kupeleka fedha. Tulitaka hapa tuwalaumu wizara kwa kutosimamia. Unawalaumu wapi kama fedha hawajapewa? Jambo hili halifurahishi hata kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, wamefanya operesheni kulingana na changamoto iliyopo Ziwa Tanganyika ya uvuvi haramu. Mmefanya operesheni ambayo mimi mngeniambia niwape jina operesheni ile ningewaambia ni operesheni Katafunua. Mmefanya operesheni kubwa yenye maumivu kwa watu wengi. Lakini tunaomba operesheni hiyo isiwe zimamoto na isiishie wilaya ya Nkasi peke yake. Fanyeni maeneo yote ili tuone matokeo chanya ya hizo operesheni. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini lazima wawe na boti la doria. Msiwe mnafanya hivi kwa nani afu mnaondoka. Lazima ziwepo boti za doria za kila siku. Lakini fuatilieni mliowapa nafasi za kusimamia, wanasimamia kikamilifu. Kama kuna shida fanyeni mabadiliko ili tuone matokeo chanya kwenye maeneo hayo. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni utitiri wa tozo. Hili jambo nimelizungumza mara kadhaa. Najua kuna tozo ambazo zinaandaliwa na halmashauri kwa maana ya sheria ndogo, lakini lazima nyinyi wizara ndio mna wajibu wa kusimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano kuna chombo kinaitwa Lingnet, kina wavuvi mle ndani zaidi ya 14. Sasa mwenye chombo mwenyewe anatakiwa kupata leseni ya umiliki $50, lakini chombo chenyewe akilipia $55. Alafu wale wavuvi, kila mvuvi mmoja aliyopo mle ndani kwenye hicho chombo kimoja naye anatakiwa kulipia leseni. Yaani Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano rahisi ni kwamba wewe una shamba umelima, umeita vibarua, wewe umepata hati ya eneo ile, afu mtu anayekuja kupalilia naye anatakiwa kupata leseni. Hili jambo la wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka kukusanya, tutengeneze mazingira rafiki ya hawa wavuvi ili waweze kufanya kazi. Lazima leo nyinyi mliopewa dhamana mje mseme ni wavuvi wangapi ambao walikuwa wanafikiri kuhusu kitoweo peke yake, mmewabadilisha fikra zao na mazingira yao kuwa wavuvi wanaofikiri kuhusu uchumi unaotokana na uvuvi. Waache kufikiri kuhusu kwenda kutafuta mboga, na hili jambo linawezekana. Tunaomba hapa mje mtueleze ni tozo zipi ambazo tunafikiri hazina sababu ziondolewe ili kutoa kero hizi. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, huyu mvuvi mwenyewe anapokwenda, wale wanavua siku 15 tu kwa mwezi, kila siku mafuta anayotumia petroli ni lita 100 kwa siku 15. Hebu fikiria hao wavuvi 14 wanatumia lita ngapi katika siku 15? Na wanalipa kule kwenye petroli, kuna tozo wanalipa, wanalipa kodi. Kwa nini wanalipa mara zote hizo? Walipie nyavu, walipie chombo na kibarua wake naye alipie. Tunaomba wizara mje na jambo zuri kwenye eneo hili. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema hapa lazima tuwaambie wavuvi wetu waanze kuvua kisasa. Hivyo vizimba mlivyotuambia toka mwaka jana viko wapi? Mkija hapa mtueleze mmetupa vizimba vingapi na mmezalisha au nani samaki wangapi? Kwa sababu hamwezi kwenda kukusanya eneo ambalo mjaenda kuwekeza. Wote mnajua samaki wamepungua. Hakuna muujiza zaidi ya nyinyi kuanza kufikiri upya kwenye uvuvi wa kisasa ili tuweze kuwainua wavuvi wetu. Mkija hapa mtuambie katika yale mlioeleza mwaka jana mmetekeleza kwa kiasi gani kupeleka hivyo vizimba, ili tuweze kujua leseni wanazolipa wananchi wetu, wavuvi wetu. Hatuwaibii, ila tunataka walipe leseni za haki. Hawakati leseni kwa ajili ya kuuza mandazi, ni kwa ajili ya uvuvi. Sasa kama wanaenda kule hawavui, mnawakamata. Sasa hao watu wafanye nini jamani? Hakuna haki bila wajibu. Walipe leseni na nyie tengenezeni mazingira rafiki ya wao kuweza kuvua.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, mwishoni tu moja la mwisho.
Jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nyinyi mnajua kwamba Wizara ya Maji inachimba visima, Wizara ya Kilimo inachimba mabwawa. Unganeni muwape nani wavuvi pale waweze kuweka samaki wazalishe.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
ulivyoniambia unaumwa na najua unaumwa, sikutegemea ungekuwa na sauti kali kama hiyo. Waheshimiwa wageni wapo bungeni asubuhi hii.